Punguza watu kwenye safari yako ya maisha ili uwahi kufika safari yako ya mafanikio. Mara nyingi na tamaduni zetu tumeshazoea kubebelea watu. Yaani wewe kila mtu anayekuja kwenye maisha yako unashindwa kumgrade, unashindwa kuangalia huyu nimweke katika kundi gani. Wengi watu wanapokuja kwenye maisha yetu huwa tunawasogeza karibu na kuwafanya marafiki. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatufanya tuchelewe sana kwenye safari yetu ya maisha ni kwa sababu kila mtu anayekuja kwenye maisha yako unamkumbatia. Unashindwa kuwa selective ya nani awe hapa, nani awe hapa. Mtu yote aliyefanikiwa hakumbatii watu, kwa sababu kuna mara nyingine unaweza ukakumbatia mtu ukahisi huyu mtu ni rafiki, lakini kumbe ni adui na ni mnafiki. Ndio maana watu wengi wamelizwa sana na watu wa karibu kwa sababu ya mistake walioifanya kwa mara ya kwanza wakati wanakutana. Kitu cha msingi ambacho unachotakiwa uzingatie, for the first time unapokuwa unakutana na mtu, lazima umsome na ujue huyu ninamweka kwenye kundi gani, either ni familia, either ni rafiki, either ni mtu wa mbali. Si mbaya ukawa na mazoea na mtu lakini ukamweka kule. Mtu ambaye anatakiwa karibu na wewe, mtu ambaye unamuita a friend au rafiki, hakikisha ni mtu ambaye yupo tayari kuwa na wewe kwenye hali zote, yupo tayari kubeba maumivu ambayo wewe unayabeba. Lakini wengi watu tunawachukua marafiki kwa sababu huwa tunacheka nao nyakati za raha tu. Yanapokuja matatizo ndo tunaanza kurealize kwamba hawa hawakuwa watu sahihi. Sasa epuka hizi mistake kwa sababu watu wengi tumewabebelea watu kwenye safari zetu za maisha, wamekuwa kama magurudumu kwenye miguu yetu, kwamba kila ukitaka kupiga hatua mbele ya maisha, magurudumu yale yanakuzuia usiende mbele. Sasa epuka sana kubebelea watu vichomi, epuka sana kubebelea watu wanafiki, kwa sababu hutopiga hatua. Rafiki mwema ni yule ambaye unaweza ukakaa naye chini ukamwelezea situation nzima ya maisha yako,